Kila mtu najua anajua huyu TikToker, huyu kancho TikToker anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira pale Nairobi. Sasa sasa ako hospitali, amewekwa oxygen, ako hospitalized pale Nairobi mazee. Hii akwambie kijana, unajua let me tell you Bosire, Osire ama Geoffrey. You are very uko young sana, we ni mtu mdogo ba. Na Nairobi kuna watu huwa tunajua tu waguzwangi. Kuna watu Nairobi, kuna kona ukiguza hivi una risk maisha yako sana bro. So nani Geoffrey sahi ako OC. Wacha ni kuplay the last video yenye alikuwa anaharass watu pale hivyo before apelekwe OC.
Hii ni nini? Hii si ni uchafu ya chakula hii yote? Eh? Neighbor mwenye anaishi hapa mnataka ingiaje kwa nyumba yake? Hii ni eh? Alafu mnapikia chakula hapa. Hii uchafu iko hapa. Ingine inatoka ikienda pande nje. So tuko hapa leo na public health officers na pia environment experts kuchukua hatua. Ndio muendelee kupikia watu chakula hii na hiyo ya juu za stop operations kwanza mtengeneze hapa. Iko sawa? Hmm? Ama mnaona ni haki? Hii ni haki kweli? Mko mnatafuta, hatukatai, mko kazi, mko hustle. Lakini mkiangalia mazingira ya uchafu yote inakuja hivi, hii si vizuri. Alafu hii ni nyumba ya mtu ama ni yenu? Ni neighbor. Angalia hapa yote hii ni uchafu imejaa hapa. All this. Hii sio haki. Kwa sasa mtapewa notice ya stop operations. Kwanza mtengeneze hapa ndio muendelee na kazi. Nilipokea complaint kutoka hapa Umoja ya neighbor ambaye anakaa kando ya hoteli. Hoteli wanapikia pande ya kitchen yao, alafu uchafu yote, maji yote, ile maji taka ndio inamwagika kwa milango zao. Huyu ni jirani wa kwanza, huyu ni jirani mwingine. Ukiangalia huku kote, hii ni mazingira wamechafua. Hii ni maji taka. Chafu yao ndio hii pia wameweka. Ukiangalia huku kote ni kuchafu. So tuko hapa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba hawachafui mazingira. Hii uchafu yote ni toka inaingia kwa barabara. So is a both an environmental and public health concern that needs to be addressed. I'm happy we are here with our public health officer ambaye anaenda kufunga hii hoteli, na pia tutawapatia notice ya kusafisha mahali hapa na pia angalia mazingira ambao wananchi wanaishi. Hatutaruhusu watu kutengenezea vyakula mahali ambapo mazingira ni chafu. Ukiangalia kwenyewe ni kuchafu, ile yenyewe ni chafu, imejaa uchafu tu. All this ni uchafu ambayo imetoka kwa hoteli. So lengo letu kama serikali si kufunga biashara. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wanahudumia wateja wao kwa ile njia ambayo inafaa.
Hii ya miaka mingi, si ati imeanza leo.
Na mkimuuliza na yeye mwenyewe aishi hapa, anasema ati wenye wanaishi hapa kando hawasikii harufu, wako sawa.
Wasikiagi harufu.
Hapa ni kampuni, next ni kampuni.
Kampuni hizi si
Lakini sasa inatoka kwa barabara huko mahali hizo manyumba.
Hapo mahali umetupata hapo kwa stage.
Inafunguliango mara moja.
Habari yako Madheka?
Nzuri sana. Ni nani?
Mimi naitwa Mosiria, mimi ndio katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Tuko kwa kampuni yako kwa sababu neighbors ndio wamenisimamisha kwa njia, akaniambia kuna kampuni inawanukia sana mifupa hapa. Sasa tutakupatia notice na hiyo harufu tena wakicomplain, mimi mwenyewe nitajileta tena, tutakuchukulia hatua. Sasa tunafanya, tutapeana notice ya kustop hii operation immediately kwa sababu inawaumiza na inaumiza wananchi ambao wanaishi hapo kando. Kwa hivyo hiyo air pollution, hii operation inafungwa saa hii, wasimamishe mpaka wafuate ile sheria zile zimewekwa. Sio sawa? So tunapea notice ya stop operations immediately. Kwa sababu hamwezi kuwa mnateseka kwa sababu ya mwananchi mmoja ambaye anatafuta. Anaumiza mamilioni ya wananchi wa Nairobi. Yeye mwenyewe aishi hapa, ajue zile shida mnapitia. Na hiyo harufu haisikii. Watu wako na watoto wadogo kwa nyumba wanateseka. So we have to take action. Hii ni impunity. This is what we call impunity. Na hata huyu mwenyewe pia hana hata protective gear mwenye ana handle.
Eh.
Hiyo masaa inaenda sasa wanafunga.
Eh. Masaa inanuka inakuanga mbaya.
Baya sasa.
Eh.
Anajua hadi yeye anaweza kwambia
So anaacha yeye anaepa anawacha ikiwanukia.
sasa.
Mm. Ah, so kila siku inanukanga mausiku.
Jioni.
Mm. So kuna ile temu anafungulia.
Kuna time ya kufungulia.
Mm.
Hata jamaa mwenyewe anaweza kwambia nini
We nini hiyo inanukanga? Nini hiyo inafunguliwa inanuka?
Steam.
Steam.
Wakati ambao inakufa,
Huh.
hiyo ni steam
Mm.
So hii ni maji, steam ambayo inaenda kutoka wakati inakufa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ni hewa.
So hewa ndio mnafungulia inaenda kwa wananchi. Si mtafute njia ya kuizuia isitoke. Ya, hatuwezi ruhusu mnaumiza watu hapa Mole mwanateseka, alafu sisi tunyamaze. Eh? Hao wananchi hao ndio watasema tufanye kazi. So tuko hapa tunasimamisha operation.